Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe, ambaye ndiye ameniomba kukutana nanyi kuwasikiliza kuhusu changamoto, maendeleo na ni jinsi gani tunaweza tukafanya shughuli hii ya kusafisha mito na maziwa. Kwa hiyo watu wa Kawe, hongereni sana, mmepata mbunge anayefuatilia na kuzijua changamoto za watu wake na kuzitafutia ufumbuzi. Kwa kweli watu wa Kawe mmelamba dume, hongereni sana. Na hili jambo lilikuja wakati tunawasilisha bungeni taarifa ya utekelezaji wa ofisi ya makamu wa rais katika masuala ya mazingira, ambapo tunaripoti kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya viwanda, biashara na mazingira. Kwa hiyo ndo baba askofu akasema, mimi watu wangu wanakamatwa. Je, kusafisha mito ni kosa la kisheria au sio kosa la kisheria? Na jibu likatoka, mito ni lazima isafishwe. Kwa hiyo ndio akaniomba tupange hiki kikao.